Niwakaribishe tena kwa moyo mkunjufu kabisa katika episodi ya 306 baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 305. Ni burudani safi kutoka The Red Lion, sauti za wafalme Top in Africa, mwana wa Singida mitamboni tena kwa mara nyingine. Tunazidi kurindima vyema bila kupoteza time.
के फालतू से शादी कर लूंगा।
I say,
देखिए, आज तक मैंने तुझे सिर्फ एक ही बात सिखाई,
ni tukio tunakutana nalo kabla ya kusonga mbele katika episodi ya 306. Kipi kitafuata? Basi ongozana nami Msati mwana wa Singida, baba la baba Simba mwenyewe kutoka The Red Lion.
फालतू, क्या सोच रही थी तुम?
Tunaanzia hapa tulipoishia. Sasa Jomba alimuuliza Faltu, unawaza nini?
बारे में भी ना समझेंगे, उन्हें यही लगेगा कि
Sasa binti anamwambia kwamba Matsab, jaribu kunielewa. Baba yangu hatoelewa kabisa mahusiano haya, jaribu kunielewa. Jomba alimtuliza akamwambia relax, tulia.
कुछ नहीं होगा
Alimwambia hakuna ambacho kitakachotokea.
तुम्हारे साथ, तुम परेशान
Amini ninachokwambia, niko pamoja na wewe, wala usio na wasiwasi wote, sawa?
हैं तो सबको मना लेंगे,
Mimi nyumbani wanaelewa kila kitu, nitawaelewesha vizuri sana huko nyumbani kwenu na wataelewa tu, wala hakuna kitakachoharibika, sawa? Sawa eh?
दोनों नहीं।
Acha kulia. Sawa?
और जितना प्यार तुम्हारे बाबा तुम्हें करते हैं ना,
Anasema kiasi gani baba yako anavyokupenda kwa dhati, na imani ya kwamba hataweza kukubaliana hili swala la kuniambia kwamba eti hatokubaliana na mahusiano, sio kweli.
वो तुम। अच्छा, मैं बस अभी अंदर होके आता हूँ, सबको बताता हूँ कि फालतू आज से यहीं रहेगी,
Basi acha niingie ndani niwaeleweshe na kuwaeleza kwamba Faltu anakuja muda sio mrefu,
कुछ नहीं होगा।
hakuna kitakachotokea, amini ninachokwambia. Ilibidi amwache kwanza hapo nje kwenye gari aende akazungumze na familia.
दीदी Ayan,
Dada, Ayani hapo.
माँ,
Mama,
I missed you so much.
nimekumisi sana mama yangu.
Miss किया,
Nimekumisi kweli, najua umenimisi na mimi pia.
बहुत मिस किया। आपको पता है कितना?
Nilikumisi, unajua kiasi gani nimekumisi? Nimekumisi, msogea.
क्या हुआ माँ?
Vipi mama?
क्या तुमने क्यों सब बर्बाद किया आयु?
Anaambia kwa nini umeharibu furaha yangu Ayu?
तो जानते हो ना feelings को लेके कितना।
Na unanielewa vizuri ya kwamba mtoto wako huwa sipendi kuzungumza uongo mama.
माँ, मैं और घुट घुट के नहीं जीना चाहता।
Mama, mimi kwa kweli siwezi kufanya kitu ambacho kitakwenda kuwa kinyume na mimi. Mimi nakwambia ukweli ambao kutoka moyoni mwangu.
क्या कि मैं तनीषा को तलाक देके
Anasema mimi niko tayari kumpa Tanusha talaka. Chapati kudadadeki. Naongea nini wewe?
बचपन से लेके आज तक मैंने तुझे सिर्फ एक ही बात सिखाई,
Tangu nimekuzaa utotoni mwako, najua nimekufundisha kitu kimoja tu.
तुम्हारे भगवान है वो,
Nilikuchukulia kama Mungu wangu eti wewe.
उनकी मर्जी के खिलाफ जाने के बारे में
Unasubiri kuja kufanya maamuzi ya kuja kuniletea matatizo katika maisha yangu, na maanisha nini? Eh?
अगर वो रात को दिन का है ना, तो तुम्हारे लिए भी वो दिन है।
Kama unaona hii siku kwako imekwenda hivi, basi kumbuka kwangu ni siku muhimu sana.
तुमने मेरी इतनी साल की परवरिश
Yaani nimekulea katika miaka yote mpaka hivi umekuwa mwanangu, unakuja kunikatili kwa kipindi hicho kilichofikia, si ndio?
आई हुई लड़की के
Hivi kweli Ayu unataka kuniambia unataka kumleta yule msichana hapa je kwa mke wangu katika familia?
कोई मुझे समझे ना समझे।
Anaambia ni vigumu sana kukuelewesha ukanielewa. Kwa mtazamo wa haraka ukizungumza tu ni sawa, lakini moyo wangu ndio unahitaji hivyo. Nampenda yule binti mama. Mimi niongee ukweli. Akaambia,
बोलना क्या करूं मैं?
hebu zungumza, mimi niongee kitu gani? Sema.
तुम्हारे बाबा ने तुम पर जो एहसान किए, तुम कैसे भूल सकते हो
Baba yako binadamu aliyokutendea wewe umeusahau vipi?
कि तुम तनु को डिवोर्स देकर
Unataka kumpa Tanu talaka?
इस घर की बहू बनाना चाहते
Kwa unataka kuniambia kwamba unataka kumfanya Faltu kuwa mke katika familia kweli? Eh?
नहीं।
Hapana.
ये सब करने से पहले ना मुझे जहर दे दो।
Kwanza kabla hayo yote, nahisi huyu binti amekunywesha sumu katika mwili wako. Mama, hapana.
क्या बोल रहे हो आप?
Mama, unaongea kitu gani hicho? Sumu gani kaninywesha huyu binti?
तो
Jaribu kunielewa ninachokwambia.
कह रहा है तू?
Basi okay, unataka nizungumze?
काम कर।
Basi mwanangu akafanya kitu kimoja. Kachukua sumu, nikorogeni ninywe nife, nisishuhudie ndoa yako kwa pamoja na huyo Faltu. Fanya hivyo mwanangu, nakuomba tafadhali.
तुम मेरे सबसे सबसे अच्छे बेटे हो ना।
Wewe si mwanangu mzuri eh?
देखो बेटा, तुमसे बहुत उम्मीद है।
Angalia mwanangu. Mimi naumia sana kama utakwenda kinyume na mimi.
मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ।
Naweka mikono hii mbele yako na kuomba tafadhali mwanangu. Please.
फालतू को छोड़ो।
Achana huyo binti na kuomba tafadhali.
भाई
Kaka,
वो फालतू बाहर क्यों खड़ी है?
kwa nini Faltu kasimama hapo nje? Hapo sasa.
तुम उसे यहाँ लाए हो।
Umemleta hapa eh?
Ayaan, मैं तुमसे
Aya, nakuuliza, umekuja naye hapa?
यहाँ लाए हो?
Umemleta hapa? Anasema ndio.
माँ,
Ndio mama.
प्यार करता हूँ उससे
Nampenda sana huyo binti
और अब उसे अकेला नहीं छोड़ूंगा।
na siwezi mwacha peke yake hata mara moja.
फालतू इसी घर में रहेगी,
Faltu ataishi katika hii nyumba.
हमारे गेस्ट रूम में।
Ataishi katika chumba cha wageni.
से पूछकर ये फैसला लिया तुमने?
Sasa kwani mimi nataka nikuulize maamuzi yako unayatoa wapi? Eh?
ये घर तुम्हारे बाबा का है, तुम्हारा नहीं।
Anaambia nyumba ni ya baba yako sio ya kwako.
अरे बाबा लेते हैं।
Baba yako ndio mwenye maamuzi.
तू सुन भी रही है तो क्या बोल रही है?
Unaelewa unachokizungumza?
माँ, ये क्या कहूँ?
Mama, acha niongee. Kwa nini nisizungumze? Unamuelewa anachokizungumza mjukuu wako?
लड़का तो बिल्कुल पागल हो गया।
Huyu kijana anaonekana amechanganyikiwa huyu.
मार लिए इसकी उस फालतू ने।
Inaonekana akili yake imechanganyikiwa ni kwa ajili ya Faltu.
Ayaan, Ayan please जागो।
Ayan, Ayan tafadhali. Ayan please, mwache aende tu binti. Hebu zinduka wanangu Ayan.
तुमने उनका अभिमान तोड़ा है। तुम्हें लेकर उन्होंने कितने सपने देखे थे, एक ही झटके में सारे सपने तोड़ दिए तुमने।
Mimi nilihisi ya kwamba mwanangu labda basi utanisikiliza na kunielewa.
कि तुम मुंह से नहीं उस से प्यार करते हो।
Lakini umekuja kuwaje? Mimi nikajua basi mwanangu utaniambia unampenda Tanu kwa sababu ni rafiki yako wa utotoni.
घर में लेकर
Unakuja kuniletea habari za msichana jina lake nyanga halifai Faltu.
बस
Alafu mlete hapa. Basi inatosha jamani.
अब देखिए तो अयान की तरफ कितना परेशान है वो।
Hebu mwangalie Ayani jinsi alivyo dada. Ana wasiwasi eti Ayani.
दीदी, फालतू बाहर खड़ी है।
Dada, Faltu yuko nje eti.
अरे
Tumruhusu aingie ndani. Umama naye anashadadia anataka mtoto wake ili amuoe Tanu.
मैं कुछ करती हूँ।
Mimi acha nifanye jambo. Tanu!
अरे नीचे।
Faltu! We Tanu, hebu njoo huku chini kwanza. Akaitwa Tanu aje huku chini sasa. Wanaangaliana tu kwa sababu wanajua wanafanya kitu gani.
Ayaan बिना बताए फालतू को घर ले आया है।
Anasema Ayani kasema kwamba akamleta Faltu hapa nyumbani.
मैं समझ सकती हूँ, अभी तक तो तुम्हारा डिवोर्स भी नहीं हुआ।
Mimi naelewa mwanangu. Kwamba mpaka dakika hii bado haujapeana talaka.
फालतू यहीं रहेगी,
Lakini Ayani kasema kwamba Faltu ataishi hapa.
तुम ही कुछ मदद करो।
Sasa nataka wewe unisaidie jambo.
उसकी चिंता मत कीजिए,
Akaba swala la talaka hata usijali.
हो जाएगा।
Talaka itakamilika.
मैंने लॉयर से बात कर ली है, वो कल सुबह divorce.
Mimi nishaongea na mwanasheria na kesho asubuhi talaka itakamilika hapa.
पर अब फालतू का क्या करें?
Sasa itakuwaje kuhusu Faltu?
उसको ऐसे रात भर बाहर अकेला भी तो नहीं छोड़ सकते।
Sasa usiku ataenda wapi?
खड़ी रही।
Wewe unaongea kitu gani? Usiku ataenda wapi kuhusu nini? Si atalala chumba cha wageni? Washadadiaji wapo.
मतलब कि होने वाली बहू है।
Namaanisha si mke wake mtarajiwa.
अब अयान तनिषा को डिवोर्स देगा तो
Ayani na Tanisha wakipeana talaka, Faltu si anakuwa sahihi eh?
फालतू से ही ना।
Eh?
Technically वो इस घर की बहू ही हुई।
Na mimi nawaza kitu kimoja.
तो
Kama wale
क्यों mom?
wetu mama anasemaje? Sumitra. Mbona unaongea kama
तुम प्लीज फालतू के लिए परेशान मत हो, मैं बाबा से बात करूंगी।
basi Tanu anamwambia basi Ayani, acha kuwa na wasiwasi kwa sababu ya Faltu.
And I am sure वो मेरी यहीं।
Mimi nitazungumza na baba na nitamwelewesha, atanielewa kwamba mimi ninachohitaji.
तुम प्लीज फालतू को गेस्ट रूम में ले जाओ।
Kenshan, hebu naomba basi mchukueni Faltu mpeleke chumba cha wageni.
तुम लोगों को जो करना है।
Mtakachoamua kufanya nyewe fanyeni. Sid anachekelea, anaona yes.
तुम फालतू को संभालो, मैं मॉम को देखती हूँ।
Basi Tanu alimwambia Ayani, basi naomba mwangalie Faltu, mimi nitakwenda kumwangalia mama.
तुम रहो अयान के साथ। जरा देखो उसे,
Sasa mama anasema angalia, natamani ungebaki na Ayani, lakini mwangalie jinsi alivyo, sura yake imepoteza nuru kabisa.
पड़ गया, कोई भी नहीं
Yaani wanasemaga siku zote mbea mpe bakuli la uji anywe ashibe akakutangaza vizuri. Hii ndio yenyewe sasa.
तो तुम्हें सलाम करती।
Usimwamini mtu kwa kumtazama tu, ungali hujajua moyoni mwake kuna nini.
क्या कर
Tena alivyokuwa ni mnafiki, anamwambia Tanu, Tanu, kwa kweli nimekupigia saluti sana kwa maamuzi sahihi ambayo umeyaweka.
होती ना तुम्हारी जगह तो पूरा घर सर पे उठा लेती।
Sasa mama anamwambia mimi nataka nifanye kitu kimoja, yaani wewe katika nyumba hii bado nitakupa nafasi ya kuishi, sawa?
उनके साथ रहो, मैं दीदी को जाके संभालती हूँ।
Mimi nitazungumza na dada, nitamweka sawa. Wewe tulia hapo, sio na mashaka, baki hapa. Wakaangalia na mtoto wake akakonyezana. Huyu mtoto wa kike, huyu mama huyu ni mawenge hivi hivi toka zamani. Sasa baba yake anamwangalia, unacheka nini wewe? Laana sumaka wewe. Acha tukutane katika episodi ya 307 tujue nini kitakachofuata.
क्या?
Baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 306, sasa inafuata 307. Twende sambamba.
पता है, I think अब तुम्हें फालतू के बाबा से बात कर लेनी चाहिए।